Baadhi ya wananchi wanaofanya shughuli za ujasiriamali na kusafirisha watalii katika kisiwa cha Kwale wameingiwa na hofu ya kupoteza shughuli zao baada ya kuwapo mpango wa kisiwa hicho kukodishwa. Wananchi hao wameiomba serikali kuangalia upya mpango wa kukodisha kisiwa hicho, wakisema kinategemewa na wananchi wengi hususan wenye hali duni kuendesha maisha yao. Naye mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar ZIPA, Salehe Saadi, akizungumza na Mwananchi leo Alhamisi Septemba 26 mwaka 2024, amesema lengo la kukodisha visiwa ni kuleta tija katika maendeleo. Salehe amesema mpaka sasa kuna visiwa 16 vimekodishwa vyenye thamani ya dola milioni 385 za Marekani. Salehe ameongeza kuwa kisiwa cha Kwale ni miongoni mwa vilivyokodishwa katika utaratibu wa anayekuja na mtaji unaokidhi mahitaji ya serikali na wazo linaloridhisha ndiye hupewa. Kisiwa cha Kwale kimepata mwekezaji na anatarajia kuwekeza kiasi kisichopungua dola milioni 68, takribani mara mbili ya kisiwa cha Bawe ambacho kimewekezwa dola milioni 37. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.